Eh bane, huyu mtu jua ana roho mbaya sana. Kampa mfanyakazi mmoja tu fulana huyu hapo Isa Tambu. Basi mfanyakazi anaona kama vile VIP. Nikamwambiaje, wewe unashangaa kupewa fulana, mdogo wake kampa benzi mpya na kila siku anashinda hapa. Itakuwa yeye kupewa fulana. Jamani, namuonyesha huyu mtu mjinga kidogo, nimejisajili umbrella. Sasa hivi mtu yote atatumia jina langu Doto Magari jela. Hii hapa mdogo wangu Isa. Doto Magari umbrella. TRA nimelipia. Sasa hivi nalipa kodi mapato. Hii hapa, tini namba yangu hii hapa, kila kitu.
Sasa hapo inaitwa njoo kabisa. Inasema inaitwa
Mfanya biashara umbrella nimelipia.
sio umbrella, ni brela.
Nimelipia umbrella sasa hivi.
Inaitwa brela. Ngoja basi, sema kwanza brela, nimejisajili brela.
Nimejisajili Doto. Nimejisajili sasa. Kwa hiyo wewe tumia jina langu inaenda jela, unanipa utajiri. Yaani kwenye vibanda vyenu mlikoweka majina ya Doto Magari, kwenye peji zenu mnaenda jela. Yaani mimi nisemi, mimi naambia tu TRA watu wa mapato hamu. Sasa hivi nalipa kodi, ni mwananchi nilonyooka. Hata nimtangazie mtu namuonyesha vibali vyangu, ulipe kodi, natangaza mapato. Utaki niache, nitaendelea na maisha yangu ya udalali. Sawa? Ndevu kaa Yuda. Sasa hivi unitishi tena. Sasa hivi mtu kitaka connection na kuelekeza, una request kwenye gari Doto Keto, unafika hapa. Sie huyu kila saa Isa Tambuu na sasa hivi na Doto. Nishajisajili Mtanzania halisi, nalipa kodi. Niambie mdogo wangu Ramadhani nasemaje? Wiki tucheki miguu imekaa hivi. Njaa mbaya bwana. Mfungo mzito. Kwa nini mnakuwa waongo? Mimi mwanzo nakula. Mimi naambia wananchi kabisa siwezi. Huyu njaa hadi miguu imeenda hivi Isa, hana nguvu. Na leo siku ya nne. Acha bwana, una majini, unabeba roho za watu, bado unabeba mwezi. Wewe kaburi lako itakuwa lina michanga. Kakimbia, mmeamini kama mchawi. Kakimbia.